Mhubiri mwenye utata Paul Mackenzie pamoja na mshukiwa ama washukiwa wengine 28 wataendelea kusalia kizuizini kwa siku zingine 47.
Hakimu mkuu mwandamizi wa mahakama ya Shanzu Yusuf Shikanda alitoa uamuzi kuhusu ombi lililowasilishwa na serikali mnamo tarehe 2 Agosti mwaka huu la kuendelea kuwazuilia washukiwa kutokana na uchunguzi unaoendelea wa mauaji ya halaiki katika shamba la Shakahola ambapo zaidi ya miili 400 imefukuliwa.
Ya ulinzi mkali wa polisi, washukiwa waliingia mahakamani pacha pacha. Waliketi sehemu yao ya maalum wakisubiri uamuzi wa mahakama. Hakimu mkuu mwandamizi Yusuf Shikanda aliafiki kwamba washukiwa walikuwa wamezuiliwa kwa kipindi cha siku 90 mashtaka yakiendelea.
What started as a normal miscellaneous application for pre-charge custodial orders has metamorphosized into an antagonistic legal battle of rights and wits. The respondents in the lead file, being number 77 of 2023, with the exception of the 18th respondent, have been in custody courtesy of the orders of this court for over 90 days now.
Kwa kuwa uchunguzi unaendelea, hakimu aliagiza washukiwa waendelee kuzuiliwa kwa kipindi kingine cha siku 47 huku serikali ikikusanya ushahidi wa kutosha ili washtakiwe.
The state for extension of custodial orders is allowed to the extent that the first to 17th respondents in 77 of 2023, all the respondents in 101 of 2023, with the exception of the 7th respondent who is since deceased, and the respondent in 130 of 2023 shall be remanded in custody for a further period not exceeding 47 days from 2nd August 2023.
Wakili wa washukiwa hao Wycliffe Makasembo alishauriwa kukata rufaa katika mahakama kuu iwapo hakuridhishwa na kuendelea kuzuiliwa kwa washukiwa hao. Nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Ann Mburu.